Mchezo umeuonaje kaka?
Mchezo ulikuwa mzuri. Timu ambayo ilistahili kushinda imeshinda, lakini timu ambayo imecheza vizuri zaidi ndio ambayo imepoteza mchezo. Kwa hiyo pongezi kwenu, lakini pongezi pia kwa wachezaji wetu, wamewaonyesha kwamba Fountain Gate sio mchezo mchezo.
Kufungwa mbili.
Si unaona magoli yenyewe namna ambavyo yamepatikana. Yalikuwa ni magoli ya bahati kwenu, bahati mbaya kwetu. Kwa hiyo sisi tunaendelea kutengeneza timu yetu na kuna mtu tutakuja kumlipa hiki ambacho mmetufanya leo.
KMC au Mtibwa?
KMC tayari tushambomoa.
Ah, basi. Kwa hiyo ushamaliza mahojiano?
Nishamaliza.
Bwana waandishi, hamna maswali kwa mbuzi?
Sio kinyonge, unajua sisi tulitaka tuwaonyeshe watu quality yetu. Ally Kamwe mwanzo alikuwa ni mchambuzi. Mngempa na au pupu, unajua kidogo umeishia getini. Ulimwagika pale getini, lakini ilikuwa ni almanusura. Ilikuwa ni almanusura, vijana wamecheza mpira mzuri.
Jana ungeongea kama hivi ungepungukiwa nini yani?
Sasa nimeongeaje?
Mtu ametoa mikuki mingi yani.
Alitaja mtoto ambaye Chuga alitakiwa piga hat-trick, imemuingiza dakika 10 za mwisho.
Ulikuwa ni mpango kazi, afu kidogo leo ameamka alikuwa anaumwa. Kwa maana yake Boka, afu unajua kocha alikuwa na akili.
Malaria.
Tunakumbuka ile mechi ya kirafiki tumecheza hapa, alicheza na Boka.
Matokeo yalikuwaje?
Mlishinda 2-1 kwa bahati hivyo hivyo.
Sawa.
Kwa hiyo leo mwalimu akaona da, huyu mtoto akaingia Boka watamzomea hapa sasa hivi. Kwa hiyo wakambadilisha position, Shabalala akabaki kule, Boka akaenda juu. Kwa hiyo hata ukienda kumuuliza Shabalala sasa hivi yule kijana vipi? Ananuka damu yani ananuka meno ya kung'ata watu shingo. Yani bado anatamani Kuwang'ata watu Chuga.
Chuga.
Alafu ulisema unamjua, Chuga unamjua wewe, sio huyu.
Chuga mmemfundisha mpira, wewe umemjulia kazini.
Hapana.
Kwa mwalimu wake.
Mimi kwa mwalimu wake. Wakati mimi nachukua leseni B ya CAF, timu ambayo tulikuwa tunaifundisha pale Tanga, Chuga alikuwepo.
Sasa Chuga na huyu ni tofauti, ni version mpya kaka.
Sasa wewe umemkuta mimi nishampika, najua ubora wake.
Hii version mpya. Lakini niseme
Sikiliza bandugu yangu, Manyara mbali.
nipo mjini kaka.
Unalala leo? Kwa hiyo timu inaondoka unalala.
Nipo mjini.
Ndio wale 10 niliosema. Kwa hiyo unabaki kusherehekea leo.
Sio kusherehekea. Kuna mipango tunatengeneza.
Nini? Mipango mingine. Sawa. Basi. Timu unaiacha. Kwa hiyo timu unakuja nayo ikifungwa una Sawa.
Nabaki na timu yangu kaka. Nabaki na timu yangu. Tunatengeneza kwa maana.
Ndio unakomaa. Hii timu imemfunga FAR Rabat ujue.
Basi sawa, mimi Sahihi.
Kwa hiyo unakomaa mbili sio nyingi sana.
Hapana, timu nzuri kaka. Nilikuwa namwambia bosi wako mmoja pale juu, anasema nyinyi mna bahati sana leo tumewafunga mbili. Nikamwambia kaka, heshimu, umekutana na timu bora Kuliko FAR Rabat.
kuliko FAR Rabat.
Sahihi kabisa.
Sawa.
Au hutaki kuliko.
Watu wa Manyara si wanakuona?
Hapana. Fountain Gate ni bora kuliko FAR Rabat.
Ndio unawawakilisha wewe sasa hapo.
Na timu nyingine nyingi sana kwa hapa nyumbani.
Watu wa Babati Manyara, huyu ndio kioo chenu, anasema kama Fountain bora kuliko FAR Rabat.
Ni bora kuliko FAR Rabat. Sahihi.
Kwa hiyo akija hata mzungu saizi atauliza huyu anatoka wapi?